ربنا فاغفر لنا ذنوبنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu azza wa jal katika Suratul An'am yukhatibuna bikhitab yaqra'u alqulub, anatusemesha kwa maneno ambayo yanagonga nyoyo. Wa khitabun yukhawifu nufus, na hayo ni maneno ambayo yanatia hofu katika nafsi za wanadamu. Akayagawa makundi ya wanadamu katika namna mbili, almuhtadi waddal, kuna yule ambaye ameongoka na kuna yule ambaye amepotoka. Aliyeongoka moyo wake umetanuliwa, furaha ikaingia katika moyo kwa sababu ya iman na Uislamu. Na mtu ambaye ameipoteza hidaya ni mtu ambaye ameishi katika dunia akiwa na dhiki ya moyo, na akhira anasubiriwa na Mola wake ili akaadhibiwe. Faman yuridillahu an yahdiyah yashrah sadrahu lilislam, basi yule ambaye Allah anataka kumwongoa anautanua moyo wake, anakikunjua kifua chake kwa ajili ya kuupokea Uislamu. Moyo unakuwa mpana, kifua kikunjufu chenye furaha. Waman yurid an yudillah, na yeyote ambaye Allah anataka mpotoe, amwachilie mkono, amnyime hidaya, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, anafanya kifua chake kiwe na dhiki na papatiko, kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba anapaa kuelekea mbinguni. Kama ambavyo mwanadamu anashindwa kupaa kuelekea mbinguni, ndivyo anavyoshindwa huyu ambaye kifua chake kimekunjwa na kubanwa kuweza kupata furaha ya kweli na mafanikio ya dunia na akhira. Kadhalika yaj'alu Allahu rijis ala alladhina la yu'minun, namna hiyo hiyo Allahu azza wa jal anajalia kuna adhabu maalumu na kali zaidi kwa wale wasioamini. Adhabu duniani inaanza kifua kuwa na dhiki, moyo unabanwa, furaha ya nafsi inapotea, na kuna adhabu inatayarishwa kwa wasioamini. Haya mambo mawili yanaenda sambamba, na ndiyo maana Allah akasema kadhalik, namna kama hiyo, yajalu Allahu rijis, Allah anajalia adhabu yake kali, ala alladhina la yu'minun, kwa wale wasioamini. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ni njia ya Mola wako ya Rasulullah, njia hii imenyoka, Uislamu huu umenyoka. Qad fassalna alayat liqaumin yadhakkarun, tumezifafanua ayat kwa watu ambao wanakumbuka. Aya za Alquran tumezifafanua na ziko wazi kwa wale wanaokumbuka, wataweza kukumbuka na kuiona njia hii kwamba ni ya haki. Uislamu umenyoka, hauna mpindo, si katika maagizo yake wala maelezo yake. Alquran imekuja na maelezo yasiyobeba na uongo, na Uislamu umekuja na maagizo yaliyobeba uadilifu yasiyokengeuka chochote katika kupatia na usawa. Lahum daru salami inda rabbihim, hawa waumini wa kweli, hawa waliopata hidaya watapata jumba la amani, amani kutokana na kila kero. Ndani ya janna hakuna jambo litaloudhi nafsi, hakuna neno ambalo litaumiza moyo, hakuna kitendo kitachofanywa cha kumdhuru mwanadamu, hakuna kuumwa wala kuzeeka wala kufa. Daru salam, salimu min kulli makruh, wamesalimika na kila kinachochukiwa duniani. Ndugu zangu Waislamu, mpaka wafalme wa ulimwengu huu wanaumwa, wanakufa, wanafikwa na hili na lile katika huzuni na shida, lakini ufalme wa akhira umeepukana min kulli almunaghisat, na vile vyote vinavyochafua furaha ya mwanadamu. Daru salam inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, na yeye ndiye msimamizi wao, anawaongoza, na yeye ndiye anayewasimamia mambo yao kwa sababu ya yale mazuri walioyatenda duniani.
Mazuri ukiyafanya yanasababisha walayatullah, usimamizi wa Allah na kukutia nguvu. Ukitaka Allah awe na wewe, kun amilan, kuwa mtenda mema. Wa yauma yahshuruhum jamia, na siku hiyo ambayo Allah atawafufua wote wanadamu. Ya ma'shara aljin qad istakthartum min alins, atawaambia majini, enyi majini, mumechukua wanadamu wengi, mumewapotoa, mmewaleta jahannam. Waqala awliyauhum min alins, na wale wapenzi wa majini hao miongoni mwa binadamu ambao duniani waliwafata majini wakawavuta kwenye maasia na shari na ushirikina, watasema rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, Mola wetu baina yetu sisi na hawa majini, kila mmoja akanufaika na mwenziwe huko duniani. Hawa walinufaika kuona kwamba sisi tunawatii na sisi tumenufaika kupitia wao kukidhi matamanio. Wabalaghna ajalana alladhi ajalta lana, na tukafikia katika huu muda wetu uliotuwekea wa kurejea kwako. Sasa tumesharejea kwako. Hayo yalipatikana duniani kwamba wao walinufaika na sisi na sisi tukanufaika nao. Qala an-naru mathwakum, Allah atawaambia basi moto ndio mafikio yenu leo. Khalidina fiha, watakuwemo humo milele. Illa ma sha Allah, ila kile kitambo kidogo ambacho Allah ametaka wasiungue. Maulama wakasema ni kitambo baina ya kufufuliwa na kuingizwa jahannam, pale baada ya adhabu za kaburi wakapata vile vituo vyengine vya kuhesabiwa na kuvuka juu ya sirati na mengineyo, hatimaye wakaingizwa katika jahannam. Humo tena watakuwa khalidin, hakuna tena siku ya afueni, hakuna siku ambayo adhabu itapunguzwa. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hekima na mjuzi wa kila kitu. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'da, na namna hiyo hiyo tunawafanya baadhi ya madhalim kuwapa nguvu juu ya wengine, wakawasimamia katika batil, wakawaburuza katika uovu na kufur na shirki na bid'a na maasiya, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale walioyachuma waovu hao. Waovu wameyachuma mabaya, machumi ya mabaya hayo yakapelekea wavutwe katika maasiya na kufur mbalimbali. Ya ma'shara aljinn, ya ma'shara aljinni wal ins, enyi majini na binadamu, alam ya'tikum rusulun minkum, hivi hawajakujieni mijumbe na mitume miongoni mwenu? Yakusuna alaykum ayati, wanakusimulieni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na walikuwa wanakuonyeni siku yenu hii ya leo. Qalu shahidna ala anfusina, watasema tumeshuhudia juu ya nafsi zetu, tumelikiri hilo kwamba mijumbe uliwaleta na siku hii umetuhadharisha kweli, tumefika leo hapa. Wagharratuhumul hayatu dunya, na Allah anasema hawa yaliwadanganya maisha ya dunia. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, leo wameshuhudia juu ya nafsi zao kwamba hapo duniani walikuwa wameikana haki na kuikataa. Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulm wa ahluha ghafilun, yamewafika hayo ni kwa sababu Mola wako mlezi hakuwa mwenye kuadhibu wala kuangamiza miji kwa dhulma, na hali ya kuwa watu wa miji hiyo wameghafilika wala hawana habari ya mjumbe, hawajajiwa na mjumbe. Hapana, wataadhibiwa ala bayinatin min rabbihim, wakiwa wanajua kabisa na kila kitu kutoka kwa Mola wao kimewajia. Lakini walipoikataa haki, wakawakana mitume, wakaikanusha akhira, wakaendekezana baina al-insi wal jin, kuvutana katika manufaa yao, hawa wanufaike na wale na wale wanufaike na hawa. Ndugu zangu Waislamu, hapo ndipo ambapo mwanadamu alipostahiki adhabu, kwa sababu mwongozo aliletewa. Majini wanawavuta binadamu katika maasi na kufur, na binadamu wanakidhi matamanio yao kupitia yale wanayoyapata kupitia kwa hawa shayatini aljin. Kutokana na hayo basi wakapendana duniani, kumbe wataenda kukusanywa pamoja jahannam kama walivyojikusanya pamoja katika dunia. Na'udhu billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Uhai wa dunia, ndugu zangu Waislamu, ni uhai ambao utaenda kufanyiwa hisabu na hawatotokea watu katika matokeo ya sawa. Watu wa jahannam watakuwa katika darakat, wako tofauti katika viwango vyao vya adhab, na watu wa janna watakuwa katika darajat, wako tofauti katika viwango vyao vya starehe. Lakini jumla darajat na darakat Zote zinafaa kuitwa darajat. Maana yake watatofautiana katika viwango watu wa Jahannam na pia watu wa Janna. Ikaja aya inawahusu wote, walikullin darajatun mimma amilu, na wote watakuwa na viwango tofauti kulingana na yale walioyatenda. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na Mola wako hakuwa mwenye kughafilika juu ya yale wanayoyatenda wanadamu. Watatofautishwa watu wa Jahannam baina yao wao kwa wao katika viwango vya adhabu zao, na pia watu wa Janna katika viwango vya starehe zao. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na Mola wako ni mkwasi, hahitaji yeye kuabudiwa wala si mhitaji wa ibada za watu, bali amejitosheleza. Lakini pamoja na kwamba yeye ni ghaniyun anhum, yarhamuhum wa yukrimuhum wa yarafu bihim, anawarehemu bado na anawakirimu. Ndugu zangu Waislamu, sifa zote mbili ni zake. Lau angetupatiliza bisifati ghinahu anna, kwa sifa ya kutotuhitaji, basi tungekuwa tumekwisha. Na ni sifa inatakiwa imtishe mwanadamu kuona kwamba ibada zangu hazihitaji Mola wangu, wala hakuna kiumbe anayekamilisha haqul ubudiyya, haki ya utumishi na ibada, lakini rahmatur rahmani rahim, zile rehma za huyo arrahmani rahim, wa shukruhu liamali alabd, na kuithamini amali ya mja na kulipa malipo makubwa. Hilo ndo lilompelekea mwanadamu akafaidike na rehma za Allah katika janna. Wa rabbuka alghani, Mola wako ni mkwasi, hahitaji, dhurrahma, lakini ni mwenye rahma juu ya waja wake. In yasha yudhhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, akipenda atakuondoeni nyote na ataleta mbadala baada yenu, awalete wengine awatakao yeye. Kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin, kama ambavyo nyinyi pia amekuanzisheni kutoka katika kaumu za watu wengine. Si kuna watu walishaondoshwa mkaja nyinyi, basi na nyinyi Allah aweza akakuondosheni akaleta wengine. Innama tuaduna laat, hakika mnachoahidiwa kinakuja. Wama antum bimu'jizin, wala nyinyi si wenye kumshinda Mola wenu. Aljannatu wannaru haq, janna na jahannam vyote ni haq, na kila kilichoahidiwa kinakuja. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, sema ya Rasulullah, uambie enyi kaumu yangu, fanyeni namna hivyo ambavyo mnafanya, endeleeni na njia yenu. Inni amil, na mimi pia nafanya amali zangu. Nyinyi endeleeni na kufru na shirki na maasi mbalimbali, na mimi naendelea na imani na da'wa. Fasawfa ta'lamun, mtakujajua baada ya muda mfupi. Man takunu lahu aqibatu dar, ni yupi ambaye atapata mwisho mzuri. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika ya mambo ilivyo hawafanikiwi madhalim. Dhulma utamu wake ni muda mfupi na machungu yake ni ya kuendelea, na kukanyaga matamanio na kumtii Mola na kuishika iman, machungu yake ni madogo ya utiifu na kuibana nafsi kwa subira na utiifu. Baadaye inakuja neema na starehe ya kuendelea na kudumu. Allah atawapa aqibatu dar waumini. Wa amma dhalimun, na ama wale madhalim, fayantadhiruhum aladhab alalim, inawasubiri adhabu kali inayoumiza kwa sababu ya dhulma yao na maasi yao. Ndugu zangu Waislamu, uhai tuliopewa ni uhai ambao utaenda kuchukuliwa ukahisabiwe sekunde moja baada ya nyingine, na hatimaye majibu yatoke na watu watafautiane katika matokeo yao. Kullun bihasabi amalihi, kila mmoja kwa mujibu wa amali yake. Nasalu llaha salamata wal afiya والتوفيق لما يحبه ويرضاه. اللهم إننا نسألك بمنك وكرمك وفضلك وجودك، وأنت ربنا وخالقنا وإلهنا، فاستجب دعوتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام، واحفظنا من كل سوء وبلية. اللهم احفظنا من كل سوء وبلية. اللهم احفظنا من كل سوء وبلية. اللهم انصرنا بنصرك المؤزر. اللهم احفظنا يا رب العالمين بحفظك. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين على شياطين الإنس والجن. اللهم إنا نعوذ بك من عصيانك ونعوذ بك من الكفر بك يا أرحم الراحمين. ثبتنا على الدين والإيمان. اللهم ثبتنا على الرشاد والهدى. اللهم إننا نسألك أن تشفي مرضى المسلمين أجمعين، وأن ترحم موتاهم، وأن تنور عليهم قبورهم. اللهم اجعل هذا البلد رخاء آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، واحفظنا من كل سوء وبلية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تبوئهم مقعد صدق يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا يا أرحم الراحمين دعاة إليك وعليك أدلاء. اللهم إننا نسألك أن تحفظنا من كل بلية وسوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.